One SK News.
Kwa majina naitwa Murshidi Hassani Mzee, ni afisa tarafa, tarafa Usongwe. Leo hii tumefanya kikao kazi cha kawaida cha watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani na wataalamu wote kutoka kwenye ngazi za kata, kwa maana maafisa mifugo, kilimo na maendeleo, kwa ajili ya kukumbushana majukumu yetu ya kila siku. Kimsingi ajenda mbalimbali zimezungumzwa, ikiwemo swala zima la ulinzi na usalama katika maeneo yetu, swala zima la utunzaji wa mazingira katika maeneo yetu na hususan usimamizi wa miradi ya maendeleo. Sambamba na hilo, naomba pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi na kazi ambazo anazifanya. Kimsingi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mama anatutendea haki, kwa sababu amemwaga fedha nyingi kwenye miradi mbalimbali ya kiserikali, hususan kwenye idara ya afya, kwenye idara ya elimu na kwenye miradi ya barabara. Nikizungumzia kwenye tarafa yangu, haswa hapa kwenye mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, tuna mradi mkubwa ambao unaendelea, ambao sehemu yake na mimi kwenye eneo langu nahusika, mradi wa barabara unaoanzia Nsalaga hadi airport, mradi wa barabara njia nne. Kimsingi ule mradi utakuwa ukombozi kwa wana Usongwe, kwa wana Mbalizi na Mbeya DC kwa ujumla, kwa maana jimbo. Bila kusahau kumshukuru pia Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Njeza. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutupambania. Naamini sauti ya wananchi imesikika bungeni. Kilio cha wanambalizi, cha wanambeya DC kinaenda kutatuliwa, na naamini muda ukifika changamoto zote zitakuwa zimeondoka. Pia bila kuwasahau wawakilishi wetu wa Mheshimiwa Rais, kwa maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Juma Homera na DC wetu Beno Malisa kwa kazi wanazozifanya na miradi mbalimbali ambao wanaisimamia hususan kwenye mkoa wetu na wilaya kwa ujumla. Kuna miradi ya vituo vya afya, kuna miradi ya elimu ambapo kimsingi shughuli zinaenda vizuri na miradi inatekelezwa kwa ufanisi na kwa muda unaotakiwa. Pia bila kumsahau mkurugenzi wetu mtendaji ndugu Katemba kwa usimamizi mzuri wa halmashauri yetu, kwa maana kuhakikisha 10% 442 kuwafikia akina mama, walemavu na vijana, kwa maana kutoa mikopo. Tunashukuru sana kwa hilo na tunamwombea Mungu azidi kulipambania.
Naitwa Margaret Hosea Nsemwa. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii kata Utengule Usongwe. Kwa leo tulikuwa na kikao kazi cha ngazi ya tarafa. Tumekuwa na kata kadhaa za halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Na lengo kubwa la kikao hiki ilikuwa ni kujadili maendeleo ya tarafa yetu na kuona kwamba tunakuwa na mikakati gani ili kuwa na mshikamano katika kazi hizi za maendeleo ili kusukuma gurudumu la maendeleo. Kwa ujumla ni mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ambaye ametuletea maafisa tarafa wana mchango mkubwa sana wa maendeleo katika tarafa hizi. Lakini pia ni mshukuru mkuu wetu wa mkoa, pia ni mshukuru mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa kuhakikisha kwamba kila kata ina wataalamu wa kada mbalimbali ili kusukuma maendeleo yetu. Lakini vile vile ninashukuru afisa wetu tarafa wa tarafa ya Usongwe, kwa kweli ameonyesha ari kubwa ya kuonyesha kushikamana na kusukuma gurudumu letu la maendeleo kwa pamoja. Na amesisitiza kwamba tuendelee kushirikiana idara mbalimbali, hasa sisi idara ya maendeleo ya jamii, sisi ni chachu. Kwa hiyo tunatakiwa kushiriki kikamilifu katika kada zote za maendeleo katika tarafa yetu ya Usongwe.
Kwa majina naitwa Juma Waziri Shunda, afisa mtendaji wa kata Nsalala. Leo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2023 tulikuwa na kikao kazi cha tarafa ya Usongwe na afisa tarafa yetu. Tulikuwa tunajadili mustakabali mzima wa maendeleo ya tarafa pamoja na kata zetu kiujumla. Kikao hichi kimetuletea mafanikio mengi sisi kama watendaji, maafisa elimu kata pamoja na maafisa maendeleo ya jamii.
One SK News.